Kuna story gani uko nayo hapo?
Kama ndio Kitui.
Kitui, nini imetokea Kitui?
Pasta mkana mkewe kwa kuvalia minisketi.
Eh?
Pale Kitui pasta alikuwa anahubiri, anahubiri, anaendelea na mahubiri yake.
Eh.
Kidogo muumini mmoja akamwambia, "Pasta, tafadhali unaweza kujulisha mke wako."
Mm.
Manake mke wake aliingia pale kwenye kanisa.
Mm.
Pasta akasema muda wa kujulisha na watu umekwisha, tuendelee na mahubiri.
Mm.
Akaambiwa hapana, mke wako yuko hapa, lazima salamie waumini.
Mm.
Pasta akasema hapana, mimi sina mke kama huyo. He, mke akasimama.
Achana mke.
He, mke akasimama akasema leo nimejua umenikana mbele ya kanisa na mbele ya watu wote. Pastor akamwambia yue, unajua pale Kitui, weke miniskirt, we kwanza kibeti chakwa. He, mbona we modhei? Yani we uko uchi, uko nusu uchi, alafu nasema wewe ni mke wangu. Nimekukataza mara ngapi kuvaa minisketi?
Mm.
Sasa mimi ndakuintroduce kwa waumini wangu umevaa vile.
Unaniaibisha.
Unaniaibisha.
Mm.
Mke akamwambia hii mavazi yangu.
Mm.
Pastor akasema mimi sikutambui kama mke wangu kwa sababu mavazi kama haya kwanza yanadunisha hadhi yangu kama pastor.
Mhm. Kwani miniskirt ilikuwa nafika wapi? Ni ile ya juu ama micro ile juu kabisa?
Micro mini na ni kanisani jamani.
Eh.
Sasa pastor akamwambia hapana, mimi wacha niendelee na, yani pastor mpaka akashikwa na butwa, unajua amemwaibisha mbele ya watu.
Ah. Mm.
Sasa inasemekana kwamba mke alitoka na mpaka sasa hivi haijulikani mahali mke alipokwenda.
Okay, let me tell you, usiende kwa story nyingine, wacha tumalizane na hii kwanza.
Yes.
Huyo pasta anafaa pia kujiangazia vizuri, kwa sababu inasemekana kwamba wanawake huwa wana communicate ujumbe fulani kupitia mavazi yao, matembezi yao, mienendo yao na mambo mengine. Huenda ikawa huyu mwanamke kuna masaibu ambayo anapitia pale nyumbani na alitaka communicate to this pastor. Eh?
Masaibu gani Gidi?
Masaibu kama kwa mfano akivaa minisketi inamaanisha kwamba labda atoshelezi pale nyumbani. Sasa nataka pastor to get the message. Eh? Hujaiambiwa kwamba wanawake huwa wanapitisha ujumbe kwa mambo fulani fulani?
Sasa huu unasema kwamba labda pastor mtoshelezi ndio alivaa micro mini.
Eh? Ndio naamini kuweza kumuonesha, kumwambia kwamba tafadhali pastor, jua kwamba naumia pale nyumbani. Kwa hivyo huyo pastor pia anafaa kujiangalia na kujiangazia. Sidhani kama labda ni tabia za huyo mwanamke.
Do.
Kwa mfano pale nyumbani bwana Ghost Mulee, kama hujakuwa ukilipa labda mahitaji pale nyumbani, siku moja mke wako anapita hapo na shuka ambaye imeandikwa mwanaume ni kujitegemea na vitu kama hizo.
Yes.
Shuka imeandikwa hapo kando ya shanga, ai, twalala njaa.
Leso twalala njaa.
Mwanamume ni bidii, eh? Sasa unashangaa leo mama amevaa, amefunga leso imeandikwa mwanamume ni bidii. Ni ujumbe gani huu unapitishwa hapa?
Bwana.
Na wakati labda anaona umekawia sana pia anapita kitingika tingika hapo kidogo na minisketi.
Eh? Na minisketi.